بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi taala kuzungumzia katika kikao cha leo ghazwatu Dhi Qaradin au ghazwatu al-Ghaba. Na vita hivi كانت هذه الغزوة قبل غزوة خيبر بثلاثة أيام فقط. Hivi ilikuwa ni kabla ya ghazwatu Khaybar, ndio maana tukimaliza kuzungumzia ghazwatu al-Ghaba tuingia katika kuzungumzia ghazwatu Khaybar insha Allah taala. Baina yake kulikuwa ni siku tatu kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim, وهذا هو الصحيح. وأجمع أهل المغازي والسير على أنها كانت قبل الحديبية. وإجماع wanavyuoni wa tarikh sema vita hivi vilitokea kabla ya sulhu al-Hudaybiyah katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 6 kabla al-Hudaybiyah. وهذه الغزوة wengine wakisema kuwa ni baada al-Hudaybiyah. Ahlu al-Maghazi wakisema kuwa kana kabla al-Hudaybiyah. Wako wengine katika wanavyuoni sira wasema kuwa ilikuwa ni baada ya sulhu al-Hudaybiyah, na ndio vita vya kwanza alipigana Mtume sallam baada ya sulhu al-Hudaybiyah, wallahu a'lam. Na shujaa wa vita hivi, بطل هذه الغزوة سلمة بن الأكوع رضي الله عنه وأرضاه. Huyu sahaba takriban hivi vita alipigana peke yake. Huyu sahaba mmoja peke yake takriban hivi vita alivipigana peke yake. Na haya ndiyo maajabu ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wakati mwingine unaweza kusoma ukasema hawa binadamu kweli walitembea katika hii ardhi, ni watu Allah amewachagua kuwa karibu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wawe ndio mawaziri wake watakaomnusuru katika kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kama kisa hiki hakikuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, pengine tungesema ni darban min al-khayal, ni kitu mtu labda amewaza akaandika, lakini qissa sahiha. Jaat hadhihi al-qissa fi sahihain. Sasa tueleze kulitokeaje, ikawaje baina ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu na mavamizi aliyofanya watu hawa. Kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 20 liqhatan tar'a bil ghaba, na ndio maana ikaitwa ghazwatul ghaba. Ni sehemu kuna miti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ngamia wake 20 waliojaa maziwa, Akamweka bwana mmoja na mke wake ndio wanaochunga ngamia wake katika ile sehemu. Wakana alaiha rajulun min Ghifar wa ma'ahu imra'atuhu, kuna bwana mmoja katika kabila la Ghifar na mke wake ndio wakaa pale wakilinda ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فأغار عليهم عبد الرحمن بن عيينة بن حصن الفزاري. عبد الرحمن بن عيينة بن حصن الفزاري akaenda akamvamia yule bwana ili kuwachukua wale ngamia. Faqatalu ar-rajula wa asaru imra'atahu wastaqu al-liqah, wakamuua yule bwana mchungaji, kisha wakamteka mke wake na ngamia wakaenda nao. Wakana awwala man sami'a bihim Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, mtu wa kwanza aliyepata habari hizo ikawa ni sahaba Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu. فإنه خرج هو ورباح غلام رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يؤذن لصلاة الصبح نحو الغابة متوشحا قوسه ونبله. Salama ibn al-Akwa alitoka pamoja na kijana aliyekuwa ni mtumwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabah, kabla ya alfajiri, kabla ya swala ya alfajiri wakatoka. Na Salama ibn al-Akwa amebeba uta wake na mishale. Wa ma'ahu farasun li Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu yaquduhu, wameshika farasi wa Talha ibn Ubaidillah tembea naye, amemshika mvuruta hivi. Falaqiyahu ghulamun li Abd الرحمن ibn Auf radiyallahu anhu, njiani akakutana na kijana wa Abdurrahman bin Auf. Faqala lahu ukhidhat liqahu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yule mtumwa wa Abdurrahman bin Auf akamwambia ngamia wa Mtume sallam wameibiwa. Faqala lahu Salamatu radiyallahu anhu man akhadhaha, nani aliyewachukua? Qala Ghatafan, ni watu wa kabila la Ghatafan ndio wamekuja wakavamia, na wao hawajatoka mbali na Madina, hawajatoka mbali na Madina. Faqala Salamatu radiyallahu anhu li Rabah ghulam ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ya Rabah khudh hadha al-farasa faalhiqhu bi Talha ibn Ubaidillah, huu farasi si wangu. Hakusema niachie huu farasi nikawafuate, wewe chukua huyu farasi mregeshe, huyu farasi ni wa Talha, chukua huyu farasi mpeleke kwa Talha ibn Ubaidillah. Wa akhbir Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qad ughira ala sarhihi, kisha kamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wanyama wake wamevamiwa, wanyama wake kule wamevamiwa, mimi naenda kujaribu kuwaokoa huko. Mtu mmoja tu farasi amemregesha, bimaana yenda kwa nini? Yenda kwa mguu. Hata yule farasi hakumwazima huyu farasi, yumregesha. Wape habari huko kuwa wanyama wameibiwa, wametekwa, mimi naenda kule. Thumma waqafa Salama radhiyallahu anhu ala tallin, kisha Salama ibn Akwa akapanda katika sehemu ya juu hivi kama kilima hivi. Waja'ala wajhahu qibala al-Madina. Thumma waqafa Salama radhiyallahu anhu ala tallin waja'ala wajhahu qibala al-Madina. Salama ibn Akwa akapanda juu ya kilima, bado hajaondoka Madina, kisha akaelekea Madina. Thumma nada thalatha marrat, kisha akapiga kelele mara tatu, ya sabaha, na hii maana yake tumevamiwa asubuhi asubuhi.
Akapiga kelele mara tatu. Fa asma'a ma baina labatay almadina, watu wote Madina walisikia sauti yake kwa ule ukelele aliopiga, sababu ilikuwa ni asubuhi, hakuna haraka za watu, kabla salatu alfajri, watu wasikia ukelele wa Salama. Qala Salama radhiyallahu anhu, sasa tumwache mwenyewe atueleze kisa kilikuwaje. Anasema thumma ittaba'tu alqauma ma'i sayfi wa nabli, kisha nikaanza kuwafuata wale mabwana na upanga wangu na mmebeba mishale yangu na uta. Akaanza kukimbia. Na Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu ajulikana kama sabaqul khuyul. Wallahi nawaambia kitu kimoja, lau kama kisa chake hakiko kwenye sahihain huyu, tungesema mtu amefikiria akatunga tu, mtu yuko hivyo. Alikuwa yuwakimbia kama farasi. Unajua farasi anapokimbia mbio, wasema yuweza kushindana na farasi. Sijui angeishi leo ilikuwa vipi. Almuhimu, akaanza kuwafuata mbio mpaka akawapata wale mabwana kwa miguu. Qala faj'altu armihim wa a'qiru bihim, nikawa nawafuata mbio kuna wapiga mishale, ninayempata namuua na mshale, na mimi niko kwenye miguu, wao wako juu ya farasi, na mimi nakimbia. Qala wa a'qiru bihim wadhalika hina yakthuru ash-shajar fa idha raja'a ilayya farisun jalastu lahu fi asli shajaratin, akigeuka mtu yataka kunifuata najificha kwenye mti. Thumma ramaitu, kisha naanza kutupa mishale. Fala yuqbilu alayya farisun illa aqartu bihi, hakuna yeyote anayekuja na farasi wake juu ya farasi isipokuwa nitampiga chembe ya mshale nimmalize. Faja'altu armihim, nikawa nawapiga kwa mishale. Wa aqul ana ibn al-Akwa wal yawm yawm ar-rudda, ikawa yopiga ukelele huo, ana ibn al-Akwa, yani mimi ndio Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu. Wal yawm yawm ar-rudda li'am, na leo siku ya watu waovu kumalizwa leo. Qala faalhaqu bi rajulin minhum faarmihi wa huwa ala rahilatihi fayaqa'u sahmi fi ar-rajuli hatta khalasa naslu as-sahmi ila katifihi faqultu khudhha wa ana ibn al-Akwa wal yawma yawm ar-rudda. Ikawa yukariri huu beti huku yatupa ile mishale, kamdunga mmoja wa bega, kimpiga kila naopiga wapiga mmoja. Akifika katika miti miti ajificha, rusha mingi mishale, nilikuwa mbeba mishale mingi. Hatta idha tadayaqa aljabalu fadakhalu fi tadayuqihi alawtu aljabal, katika kukimbia tukafika mahali kuna njia nyembamba katikati ya majabali, mimi nikapanda juu ya jabali. Faja'altu urdihim bilhijara, kule juu nikaanza kubeba mawe na wapiga kwa mawe kwa juu. Fama zala dhaka sha'ni wa sha'nuhum atba'uhum faartajizu hatta ma khalaqa Allahu shay'an min dhahri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa khallaftuhu wara'a dhahri. Asema Salama radhiyallahu anhu arda, hili ndio lilikuwa jambo langu baina mimi na wao, na wapiga kwa mishale, kwa mawe, twende na wao mpaka wakawawacha wale ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ngamia aliyeumbwa na Allah akapewa Mtume sallam isipokuwa alimwacha, wamwacha nyuma. Kwa mimi nao wao wachangamia mmoja mmoja, sababu wataka kukimbia, huyu mtu aina gani, hawezi kumpata, rusha mishale, mara wapiga kwa mawe, wakimbia. Ikawa wale ngamia wawacha nyuma, mpaka akahakikisha ngamia wote wa Mtume sallam wale jamaa wamewaacha wote, wamewacha. Fastanqadtuhu min aydihim, nikawaokoa wale ngamia kutoka katika mikono ya wale jamaa. Thumma lam azal armihim Hatta alqaw akthara min 30 rumhan, kisha nikaenda, sio ndio waacha, nikaenda kuwafuata tena mpaka wakaanza kutupa mizigo iliyokuwa juu ya ngamia wao, sababu waona wana uzito hawafiki. Wakachukua mikuki wakaanza kuitupa, walikuwa na mikuki katika ngamia, waitupa chini, zaidi ya mikuki 30. Wa akthara min 30 burdatan yastakhifuna minha, na vitambaa vile vizito vya burda, aina ya vitambaa vile, wakawa watupa vile vitambaa chini zaidi ya 30 ili wajifanyie wepesi wakimbie. Qala wala yulquna min dhalika shay'an illa ja'altu alayhi araman min hijaratin, na wakitupa mzigo tu mimi naweka alama ya mawe ili wakija Mtume sallam na masahaba waone ile njia. So mimi nakimbiza wale jamaa. Sasa wakitupa kitu naweka alama huku nawafuata, kusanya mawe aweka pale, kisha endelea, ili wale wajue njia ile aliyopita yeye, sababu zile alama za wajulisha wako wapi. Qala ya'rifuha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Wakaendelea katika hali kama hiyo, hatta idha atau hatta atau mutadayiqan min thaniyatin fajalasu yataghaddaun. Fika mahali kuna njia hivi kwenye jabali, wao wakisimama na yeye wasimama, si akienda peke yake watammaliza. Alikuwa akiwapiga kwa mbali. Wakakaa wale mabwana wataka kula, wana njaa, wamekaa chini hivi. Wajalastu ala ra'si qarnin, mimi nikakaa juu ya jabali kule na waangalia tu. Faatahum Uyayna ibn Badr al-Fazari madadan lahum, Uyayna ibn Badr al-Fazari akaja kwa ajili ya kuwasaidia wale mabwana. Faqala lahum ma hadha alladhi ara, mbona mko hivi hivi, mumpatwa na nini nyinyi? Qalu laqina min hadha albarha, huyu bwana yuko pale juu bwana ametupa shida sana. Ma faraqana bisaharin hatta al'an, kuanzia alfajiri tutoambie bwana mpaka sasa hatuachi, katugandama kweli kweli. Yule kule yule, umeona yule yuko juu hivyo, umeona pale. Sasa kwa mtu ambaye yuaje pale aweza kuona si mweza kumchangia tu mkampiga, sio? Mbona wasumbue mtu mmoja na mko kundi nyinyi? Wa akhadha kulla shay'in fi aidina, ametupokonya kila kitu. Ngamia tumewaacha, matambara tumeyatupa, mishale tumetupa njiani, kila kitu amekiwacha nyuma kule. Faqala Uyainatu laula anna hadha yara anna waraahu talaban laqad tarakakum, huyu bwana ninavyomuona yuwajua kuna watu watamsaidia wako nyuma waja, lau kama si hivyo asingewafuata nyuma. Na ni kweli Salama alikuwa yofanya hivyo akisubiri nani? Mtume sallam na masahaba waje, sababu habari washapewa kule. Liyaqum ilayhi nafarun minkum, simameni kikundi, nendeni mkammalize yule. Faqama ilayhi nafarun minhum arba'a, watu wanne wakasimama. Fasa'adu fil jabal, kisha wakapanda jabali kwenda kumfuata. Falamma asma'tuhum as-sauta, ikawa wamefika mahali waweza kusikia sauti yangu. Salama asema wamefika mahali waweza kusikia sauti yangu mimi nikizungumza. Qultu ata'rifuni, nyie mwaja mwanijua mimi ni nani? Qalu man anta, kwani wewe nani? Qultu ana ibn al-Akwa, mimi najulikana kama Salama ibn al-Akwa. Walladhi karrama wajha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa yule aliyeukirimu na kuutukuza uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la atlubu rajulan minkum illa adraktuhu, tukianza kufurushana mbio, wallahi hakuna mtu anishinda mbio katika nyinyi, nitawapata mmoja mmoja, na ikiwa nimeamua nakimbia mimi hapa. Wala yatlubuni rajulun minkum fayudrikuni, nikiamua kutifua mbio hapa hakuna hata mmoja aweza kunipata, na nina mishale hapa, kila chembe nikirusha naangusha mmoja, hakaribieni. Faraja'u anhu, wajamaa wakarudi, kwa sababu Huyu bwana si ati yuwazungumza, washamuona yafanya nini njiani, washamuona tufanya vile, sasa atatufanya nini? Akianza kurusha tukikimbia hatumwezi mbio. Na kweli wamemwona mtu akimbia kuanzia alfajiri bwana, hebu huyu akimbie huyu, kikweli yani kimbia nusu saa iweza kukimbia. Basi waheshimuni masahaba, mtu kuanzia alfajiri watoa mbio tu. Sasa akikwambia mimi nikikimbia nyi hamnipati, na akikimbia mmoja wenu mjue mimi hanishindi, nitampata, nitammaliza. Wale mabwana karudi zao na zao, wakarudi wale mabwana kule walikotoka. Walamma balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siyahu Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu صرخ بالمدينة الفزع الفزع فترامت الخيول إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume sallam aliposikia ile asubuhi sauti ya Salama ibn al-Akwa, akaweka anayenadi faza. Waarabu watumia hii kuwa kuhitajika msaada, kuna tatizo. Waliposikia hivyo masahaba wakazuka na farasi wao, kikundi cha masahaba kikubwa kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika wale waliokuja Al-Miqdad ibn Amr, Abbad ibn Bishr katika Bani Abd al-Ashhal, Sa'd ibn Zaid wa Usaid ibn Dhahir wa Ukasha ibn Mihsan. Ukasha katika ile hadithi sabaqaka biha Ukasha pia alikuwepo, wa Muhriz ibn Nadla ويعرف بالأخرم الأسدي، وأبو قتادة الحارث بن ربعي فارس الرسول صلى الله عليه وسلم. Huyo akijulikana kuwa faris ni mtu anayepigana juu ya farasi, mpaka akanasibishwa na Mtume sallam kwa namna alivyokuwa akimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Ayyash Ubaid ibn Zaid ibn Samit radiyallahu anhum ajma'in. Hawa masahaba walikuwa ni katika wa kwanza waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka ufahamu haya majina ya masahaba tukiyataja na namna walivyomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakumbusha tu kuwa kwa mashia hao wote makafiri, eh? Hao wote tunawazungumza hapa wanaopigana hivi vita na kumnusuru Mtume sallam, kwa mashia wote hao walirtadi kasoro watu watatu tu, watu watatu peke yake. Wallahu almusta'an. Turudi hapa. Falamma ijtama'u ila Rasulillah sallam amara alayhim Sa'd ibn Zaid al-Ashhali. Walipokusanyika kwa Mtume sallam, Mtume sallam akamweka amir Sa'd ibn Zaid al-Ashhali, kwa yeye ndio atakuwa amir wa kikosi. Thumma qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ukhruj fi talab alqaumi hatta alhaqaka fi an-nas. Mwanzo nyinyi tangulieni, wadirikini wale watu, mimi nakusanya jeshi naja baada yenu. Kwa kamweka Saad ibn Zaid au al-Miqdad ibn Amr, kuna ikhtilaf baina ahli siyar, akawatuma waanze kwenda. Salama ibn al-Akwa kule aendelea na wale mabwana, mara aona kikosi hiki kilichotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wa kwanza aliyekuwa mbele Al-Akhram al-Asadi ambaye ni Muhrizu ibn Nadla radhiyallahu anhu, ndiye akawa wa kwanza pale. Wa ala atharihi Abu Qatada faris ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, nyuma yake Abu Qatada radhiyallahu anhu. Kisha baada ya Qatada al-Miqdad ibn Amr. Walipoona wale washirikina kuwa hawa mabwana waanza kuja, fawalla almushrikuna mudbirin, ikiwa mtu mmoja antusumbua namna ile, wankuja wengine watatufanya nini? Jamaa wakaanza kutifua mbio, wakawa wakimbia. Qala wanazaltu min aljabal faakhadtu bi'anani farasi al-akhram, nikashuka kwenye jabali. Tumesema wa kwanza alikuwa pale mbele al-Akhram al-Asadi Muhriz radhiyallahu anhu, nikamshika yule farasi wake kwenye zile kamba kumzuia.
Wa qultu lahu ya Akhram ihdhar alqawm la yaqtati'uka hatta yalhaqa Rasul sallam wa ashabuhu, chunga bwana usije ukawafuata. Na yeye alikuwa peke yake, usiwafuate wale, isije ukabakia wewe peke yako kule mpaka aje Mtume sallam na masahaba wake, kisha tutakwenda pamoja, subiri. Faqala ya Salamatu in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir, ewe Salama, ikiwa wewe wamwamini Allah na siku ya mwisho, wa ta'lamu anna aljannata haqqun wan nara haqqun, na wajua kuwa janna ni haki, ni kweli kuwa kuna pepo na moto kadhalika. Fala tahul baini wa baina ash-shahada, usinizuie, usizuie baina yangu mimi na kupata shahada, wewe niwache nende. Qala fakhallaitu anana farasihi, nikamwachia ile farasi wake. Walahiqa bi Abdurrahman ibn Uyayna, akamfikia mpaka Abdurrahman bin Uyayna ambaye ndiye alikuwa amiri wa wale washirikina. Faadrakahu fakhtalafa ta'natayn, alipomdiriki wakapigana kwa mapanga. Fa'aqara al-Akhram faras Abdurrahman, al-Akhram akamkata kichwa farasi wake yule. Wata'anahu Abdurrahman faqatalahu, na huku yule Abdurrahman akamdunga kwa upanga huyu sahaba akauawa al-Akhram. Fatahawala Abdurrahman ala faras al-Akhram, kisha akamchukua farasi wake. Na hiki kisa wasema kuwa huyu sahaba Muhriz ibn Nadla radhiyallahu anhu alimwambia Salama ibn Akwa, raaitu fi manami, jana mimi niliota kabla ya kwenda kuuawa, anna samaa ad-dunya ufrijat li hatta dakhaltuha hatta intahaitu ila as-samai as-sabi'a thumma intahaitu ila sidrati al-muntaha. Mimi nimeota jana kuwa mbingu ya dunia hii imefunguliwa, nikapita nikaingia mpaka nikafika mbingu ya saba, mpaka nikafika katika mkunazi ule Sidratul Muntaha kwa juu kabisa. Faqila li hadha manziluka, kisha nikaonyeshwa nikaambiwa hapa ndio cheo chako wewe utawekwa. Fa'aradtuha ala Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa kana min a'bar an-nas. Nikaenda kwa Abu Bakr as-Siddiq nikamweleza hii ndoto niliyoota, na alikuwa ni mjuzi kuliko masahaba wote wa kutafsiri ndoto Abu Bakr as-Siddiq. Faqala abshir bishahada, hii tafsiri yake wewe utauawa shahidi na kubashiria shahada. Faqutila ba'da dhalika biyawmin fi ghazwati al-Ghaba, lile siku ya pili akauawa katika ghazwati al-Ghaba. Na ndio maana alimwambia haya maneno Salamatul Akwa, alikuwa yuwajua kuwa hii ndio siku yangu nitaondoka. Radiyallahu anhu warda. Walikuwa kweli masahaba, walikuwa kweli na walijitolea kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliishi kwa ajili ya hii dini na walikuwa kweli kweli. Kama wewe kwa mfano ungeambiwa abshir bishahada, ha? Ungetoa jicho la pembe. Kwa hiyo mimi nauawa. Ndio ukija ukisikia vita huko sendi huko, si kando hii. Lakini wao walikuwa wataka kuinusuru hii dini na wakiamini, hawana shaka katika imani zao juu ya ajiri kubwa aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Imani zao zilikuwa tofauti kabisa, hakuna mfano wao katika huu umma. Kwa huyu bwana akauawa. Alipouawa Abu Qatada farisu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akamwahi Abdurrahman. Abdurrahman alimuua huyu sahaba, fata'anahu faqatalahu, akamlipiza akamdunga kwa upanga akammaliza. Waghashahu burdahu, kisha akamfunika kitambara kile burda. Thumma tahawwala Abu Qatada ala faras al-Akhram thumma lahiqa al-qawm. Abu Qatada akampanda farasi wa al-Akhram, kisha jamaa wakaja wakakutana kule.
Falamma raa an-nasu al-qatila musajja biburdati Abi Qatada radhiyallahu anhu istarja'u. Jamaa walipomuona maiti pale kafunikwa na kitambara cha Abu Qatada, wakasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waqalu qutila Abu Qatada, sababu hawajui nani funiko pale, hawajamuona Abu Qatada. Baada ya kuua yeye akawafuata wale wengine, na yule alikuwa amemfunika na kitambara. Waqalu qutila Abu Qatada, ashauawa bwana Abu Qatada pia. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla an yarahu, Mtume sallam kabla ya kumuona Abu Qatada akamwambia laysa bi Abi Qatada, huyu si Abi Qatada, walakinahu qatilun li Abi Qatada wada alayhi burdahu. Huyu bwana ni ndio yule Abdurrahman, Abu Qatada amemuua akamfunika na kitambara, litaarifu annahu sahibahu, ili nyinyi mjue kuwa huyu ndio yule bwana alipambana naye akammaliza. Wa adraka Ukasha ibn Mihsan Awbaran wa ibnahu Amr ibn Awbar wa huma ala ba'irin wahid fantadhamahuma birrumh faqatalahuma jami'an. Ukasha ibn Mihsan au Muhsin radiyallahu anhu akawakuta watu wawili, kijana na baba yake, Aubar na mtoto wake Amr, walikuwa katika kundi la wale washirikina watu. Alivyowakuta akachukua mkuki akaurusha ule mkuki kwa nguvu, akawaua wote wawili kwa pamoja na mkuki mmoja. Sio wamepanda juu ya ngamia mmoja, mmoja yuko mbele, mmoja yuko nyuma. Kaudunga ule mkuki ukaingia kwa ule wa kwanza na wa pili nyuma yake, wakafa baba na mtoto wake. Qala Salama radhiyallahu anhu thumma inni kharajtu a'du ala rijlayya fi athari alqawm hatta ma ara min ghubari sahabati an-nabi sallallahu alayhi wasallam shay'an hatta ya'dilu qabla ghurubi ash-shamsi ila shi'bin fihi ma'un yuqalu lahu dhu qaradin. Huku Salama asema mimi nakimbia kwa miguu, kimbia kwa miguu, na walikuwa wamemtangulia Mtume sallam na masahaba wake, so walikuwa wamekaa pale, lakini kikosi cha kwanza nikawafuata mpaka nikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wakawa wataka kunywa maji, lakini waliponiona mimi nakimbia, niko nyuma yao nakimbia kwa miguu, wakawacha kunywa maji. Famadhaqu, wale maadui kule wataka kunywa maji, waliponiona mimi naja hawakunywa tena yale maji, wakawacha yale maji, wakaanza kukimbia. Mimi nawafuata, naona vumbi lao, na nyuma Mtume sallam na masahaba wake, afwan, nyuma alikuwa Mtume sallam na masahaba wake waja, hawako mbali na yeye. Washtaddu fi thaniyati wa gharabat ash-shams, mpaka jua likatua jioni. Na nataka ufahamu Abu Qatada alikuwa yukimbia kuanzia saa ngapi? Kuanzia alfajiri, siku nzima yeye na miguu yuenda tu wafuata wale mabwana. Wale mabwana wamfika mahali kuna maji wataka kunwa, wakiangalia hivyo mkuta Abu Qatada yuaje, nani Salamatul Akwa yuaja. Kwa hiyo hawakunywa hata yale maji, wakawacha yale maji wakaendelea kukimbia mpaka jua limetua. Faalhaqu rajulan minhum faarmihi, nakaribia hivi nampata mmoja wao pale, namtupia mshale. Faqultu khudhha, pokea huo mshale waja. Wa ana ibn al-Akwa wal yawma yawm ar-rudda, baada ya yale yale maneno, chukua mshale huo, huku yuwapiga nao. Faasabahu bisahmin faasaba katifahu, pia huyo akampiga kwenye bega kwa mshale. Faqala ar-rajulu ya thukala akawa yopiga kelele yule bwana, yani faqadatka ummuka akwa bukrata, yani wewe ndio akwa yule yotufuata kuanzia mchana mzima, wewe bado tu waje. Kampiga mshale wa bega hapo. Faqala Salamatu na'am ya aduwa nafsihi, ndiyo ewe adui wa nafsi yako. Faatba'tuhu sahman akhar, nikampiga kwa mshale mwingine. Fa'aliqa bihi sahmani, Mwingine pia ukampiga kawa wanginginia mshale wa kwanza na wa pili. Wayukhallifuna farasaini, nyuma wakaacha farasi wawili. Fajitu bihima asuquhuma ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikawabeba wale farasi nikawa nawaburuza hivi, na nyuma yuko Mtume sallam mpaka nikakutana na wao. Kawa Abu nani Salama radhiyallahu anhu ardah awaleta wale farasi kwa Mtume sallam, qala falahiqani Amir bisathiyatin fiha madhqatun min laban, akamchukulia maziwa katika chombo hivyo akampatia maziwa. Mchana mzima akimbia huyo, akaletewa maziwa anu, akaosha mikono akanywa akala. Thumma ataitu rasul sallam wa huwa ala alma'i alladhi halatuhum anhu bidhi qarad, yale sehemu ya maji ambao wale washirikina walikimbia, akampata pale Mtume sallam na masahaba. Fa idha bi nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam fi 500, nikamkuta Mtume sallam ana jeshi la watu 500, kundi kubwa la masahaba limekuja. Wa idha Bilal qad nahara jazuran mimma khallaftu, mara namkuta Bilal kisha chinja ngamia pale kwa ajili ya jeshi lile. Fahuwa yashwi li rasuli sallam min kabidiha wa sinamiha au sanamiha, yomchomea Mtume sallam nyama maini na nyama ya nundu, amchomea Mtume sallam. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله خلني فأنتخب من أصحابك 100 رجل. يا رسول الله nakuomba ruhusa, nataka nichague watu 100 katika wa 500. فأتبع القوم فلا يبقى منهم مخبر إلا قتلته, niachie watu 100 tu mimi niwafuate wale jamaa, sibakishi hata mmoja, nitammaliza, lakini nipe mimi watu 100 tu niondoke na wao. Faqala sallallahu alaihi wasallam akunta fa'ilan dhalika ya Salama, watakufanyia hivyo wewe unchoka kutoka asubuhi mpaka magharibi wafuatana wale mabwana, nikupe watu 100 utakwenda huko? Qala radiyallahu anhu na'am walladhi akramaka, na apa kwa yule aliyekukirimu na utume akakutukuza ya Rasulullah, mimi nitakwenda, nipe watu 100 tu, niko tayari kwenda kuwafuata. Fadhahika Rasulullah sallam hatta badat nawajidhuhu fi dawi an-nar, Mtume sallam akaanza kucheka, kamfurahisha sana sahaba Salama ibn Akwa, akaanza kucheka mpaka yakaonekana magigo yake kwenye mwanga ule moto ulikuwa umewasha usiku. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam ya ibn al-Akwa malakta faasjih, ushawashinda bwana, waonee huruma wale, wewe peke yako hawakuwezi. Innahum alana la yuqrauna fi ardi Ghatafan, wale mabwana saizi washafika kwao, wamekaa sahii, wameandaliwa chakula wala usiku, wataka kuwavamia mpaka kule bwana. Alhamdulillah, ngamia umewapata, kila kitu kimerudi sawa sawa, wahurumie. Kwa hivyo hiki kisa kishaishia kuwa Salama radhiallahu anhu wa ardha aliwashinda kundi zima lile lao peke yake, mtu mmoja tu, na ndio maana waliingiwa na hofu waliposikia kuna jeshi laje nyuma yake. Hapa kuna jambo ambalo pengine mtu aweza kuuliza, yule mwanamke aliyetekwa habari zake zilikuwaje? Sababu tulisema yule bwana aliuawa mwanzo na mke wake akatekwa. Yule mke ilikuwaje habari zake? Nitaeleza sasa hivi hapa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake baada ya kutokea iliyotokea wakarudi zao Madina. Na Salama ibn Akwa alikuwa hana kipando. Faardafahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalfahu, Mtume sallam akampandisha nyuma ngamia wake, wakarudi pamoja mpaka Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na masahaba wake kufika Madina. Yule mama kule walikuwa wamemteka yule, Almar'atu almuslima allati usirat fi hadhihi alghazwa istata'at an tuflita min wathaqiha, akaweza kujinasua, alikuwa amefungwa makamba akajifungua. Faatat alibil, na kule kulikuwa na ngamia, lakini kulikuwa na ngamia mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo kule katika wale ngamia wao kule, ajulikana kama jina Al-Adhba, naqatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ngamia mmoja ambaye Mtume sallallahu alikuwa akimpanda. Kila akishika ngamia mmoja katika ngamia wao, yule ngamia alikuwa apiga kelele. Alipofika kwa ngamia wa Mtume sallallahu Al-Adhba, akamkubali kumpandisha, kupanda juu yake bila kupiga kelele. Yule mama akampanda. Thumma rakibatha wawajjahatha qibala almadina, akamwelekeza wapi? Madina. Yule ngamia akiwa yuwakimbia yuwampeleka yule mama Madina. Wanadharat, yule mama pale pale akaweka nadhiri. Nadhiri gani hiyo? Inna jaha Allahu alaiha latanharannaha, Allah akimuokoa juu yule ngamia mpaka afike Madina salama, atamchinja yule ngamia. Hebu angalia sura. Kwa mfano wewe, mfano kibinadamu, mtu akwambia nisaidie, kwambia mimi nakusaidia, lakini yeye wasema tukifika kule nenda kumuua wewe. Wewe wamsaidia, lakini yeye ndani ya dhamira yake ukifika kuna kufika yukumaliza. Kiubinadamu kwa mfano ni sawa hivyo? Yani huu ngamia akubebe mpaka kufikishe Madina, ukifika Madina watia nadhiri nitamchinja. Mwanzo si wako ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha badala ya kuwa amekusaidia wataka kumchinja. Lakini ndivyo walivyosema kwa mimi nikifika salama ngamia nitamchinja. Falamma qadimat almadina raaha an-nas faqalu al-'adhba, alipofika Madina watu wakamuona ngamia Mtume, ah, huyu ngamia wa Mtume sallam, naqatu Rasulillah sallam. Faqalat innaha nadharat in najaha Allahu alaiha latanharannaha, sema mimi mmeweka nadhiri bwana, nikifika Madina salama nitamchinja ngamia. Faatau Rasulullah sallam fadhakaru dhalika lahu, wakaja kwa Mtume sallam, sasa itakuwaje yule mama ameweka nadhiri akifika Madina atamchinja yule ngamia. Faqala sallallahu alayhi wasallam subhanallah subhanallah, bi'sa ma jazatha, hii ndiyo jaza yake ngamia. Yani wewe weka nadhiri akifika umchinje na ankuokoa, ni jaza mbovu iliyoje hiyo wataka kumlipa yule ngamia. Au qala bi'sa ma jazaitiha, ni jaza mbaya iliyoje unaotaka kumpa huyu ngamia. La wafaa linadhrin fi ma'siyati llah wala fi ma la yamliku ibnu Adam, hakuna nadhiri katika kumaasi Allah. Yani kwa mfano mtu ameweka nadhiri, mimi nikifanikiwa jambo fulani nitakunywa pombe, haram, haifai nadhiri. Kadhalika huwezi kuweka nadhiri ukasema mimi bwana jambo langu likifanikiwa yule punda yule wa jirani yule nitamuua, mfano, au yule gari ya jirani ile pale nitaipiga jiwe, itakuwa ni maasi kwenye uovu. Au kuna mbuzi wa jirani yako pale ukasema mimi nimeweka nadhiri bwana, jambo langu likiwa hili, yule mbuzi wa jirani nitamchinja kisha nigawanyie nyama watu. Ni wako? Si wako, sababu yule hummiliki wewe. Sasa vipi utawekea nadhiri ngamia wa nani? Wa Mtume sallam, si wako. Kwa Mtume sallam akakataza. Na katika hiki kisa tupata faida kubwa sana. Mwanzo, tabia njema adhimu aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama, hata kwa mnyama pia Mtume sallam amtetea kuwa vipi yule mnyama akuokoe wewe kisha malipo yake wewe ni kumchinja. Ilikuwa sawa sawa usema akikuokoa utampa nyasi, utampa maji, utamweka vizuri, utamlinda. Akiniokoa na mchinja, si sawa hivyo. Kwa Mtume sallam akamfundisha kuwa sio sawa kile kitendo ulichokifanya, Angalau yule alikusaidia kuwe na baina yako wewe mwanadamu na yule mnyama kile alichokufanyia, angalau ile shukrani basi. Shukrani yake kumchinja si sawa vile ulivyofanya. Kwa akatufundisha Mtume sana kuwa na alwafa, angalau kulipa ule wema, hata kama aliyekusaidia nani ni mnyama, pia ulipe ule wema. Kwa Mtume sana akatufundisha hapa tuwe ni wenye kushukuru wale wanaotufanyia wema, hata ikiwa si binadamu. Angalia hapa mnyama ngamia, lakini Mtume sallam akamtetea, basi akuokoa, wamjaza hivyo basi kuwa wamchinja, si sawa hivyo, sio kulipa wema. Kwa yule mama akasalimika kutoka katika mikono ya wale washirikina. Hii ndio habari yake. Na habari ya wale mabwana na Salamatul Akwa ilikuwa ni hivi. Na Salamatul Akwa katika Taraif, ile hadithi inazungumzia kuhusu kuwa sungura ni halali kula. Siku moja masahaba walikuwa safarini na Mtume sallama, wakaona sungura wa mwitu wale wa jangwani, wakimbia wale, wakamwambia Salama, sungura yule. Asema nilimtifua mbio yule sungura, nilimkimbiza kamshika kwa masikio. Sungura maskini akimbia kweli kweli, ashazoea washinda watu mbio. Si huyu bwana, kamkamata kwa masikio, wakamchinja wakamla. Na hadithi inaonyesha kuwa yafaa kumla sungura. Ambao hawali sungura mashia. Mashia wasema sungura ni kama paka, kwa hivyo hadiwi. Vitu vingi wao hawali. Na wako pia mashia ambao samaki mpaka wachinje. Yani mijizuka hii. Ikina Khomeini mbavu kabisa. Amtafuta tafi amchinje, una kazi kubwa. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. بارك الله فيكم.